Kwanza kabisa labda ningekwenda moja kwa moja kwa Meja mstaafu, kitu ambacho tungepata wengi sana wangependa kujua. Je, ukitazama Saba Saba ya awali wakati wa mwaka 1990 na sasa, hizi tofauti ama kuna tofauti zozote ama katika kuoana kwao, je, wote wana malengo mamoja ama kuna tofauti?
Mm.
Ukiangalia wakati ule sisi tulikuwa Gen Z na hawa sasa ndio Gen Z, hakuna tofauti kubwa sana, sababu kile kinachopiganiwa na Gen Z na kile kilichopiganiwa na wale mababu zetu wakati wa 1990s ni demokrasia, haki.
Mm. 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 Mm.
Na haki isipopatikana, basi kila kizazi, hata wale ndugu zetu Mau Mau walipokuwa wanapigania kumwondoa yule mdhalimu mkoloni, walikuwa wanapigania haki.
Mm.
Kwa hivyo hakuna tofauti kubwa ya vijana.
Mm.
Kile kitu kilichoendelea ni kwamba ni kama vile Sam tunakimbia race ya 4x4, 4 by 100 meters.
Mhm.
Sasa kila mmoja anapokezana, hata kizazi kitakachokuja hapo mbele ya hawa Gen Z, ikiwa haki haitakuwa ikitendeka na serikali ya wakati huo, basi mapambano kama haya yatakuwako.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu cha muhimu tunafaa tuzingatie sasa, Sam, ni kwamba amani, amani si ile jina lako Sami, amani ya taifa.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Na viongozi wetu wa kisiasa, Sam, kuna mahali wamelegea, na ni karibu wote, sababu wao wanapoongea, tunapoona mambo wanaonekana na Gen Z, wanaongea misingi ya kabila, na ndio maana hawa kina Kimani wanasema sisi we are tribeless.
Mm.
Lakini viongozi wetu ambao wangalikuwa wanatoa taswira ya mfano bora, wao ni kabila letu, wao ni matumbo yao, wao ni chuki.
Mm. Mm. Mhm.
Hebu angalia Sami, nikupe mfano ambao si mzuri na wanasikia hawa wa mrengo wa serikali wanapoenda kupeleka mradi fulani wa maendeleo ambayo ni sawa, wao wanawataja wale wengine.
Mhm.
Kumbuka hawa wa serikali wana wafuasi wao ambao ni wananchi, wale nao wanaotajwa pale wana nini? Wana wafuasi wao. Sasa ukweli ni kwamba wanatugonganisha wao, na wacha niseme kwa runinga ya kitaifa, wananchi wa kawaida, Sam, hawana ukabila kabisa, wanashikanishwa na zile shida zao za maisha.
Mm.
Lakini viongozi wetu wa kisiasa ndio wana ukabila, ndio wanatenganisha watu. Kwa nini, Sam? Kwa shauri ya maslahi yao wenyewe.
Mhm.
So warudi kwa drawing table, wafanye yale ambao wanahitaji kufanyika, ambayo ni ya kusikilizana kama taifa bila wasahau mirengo ya kisiasa.
Mhm.
Alafu wasijaribu kutuletea mambo ya sisi tuumizane wenyewe kwa wenyewe, because midomo yao ndio yatufikisha hapa.
Mhm.
Alafu vijana hawa nao hawa waende taratibu jamani, hatutaki vifo.
Mhm. Aste aste.
Aste aste.
Hapo race kubwa sana.
Alafu mwisho kabisa nikimaliza, dadangu, nahitaji saizi, si kesho, kuwe na maridhiano ya upendo na vitendo, kuvumiliana, na tufuate vile nilivyosema katika kipindi kile kingine.
Kamau sijui kama ana Mhm.
Tuna ushauri mzuri sana katika vitabu vyetu vitatu ambavyo ndivyo vinatuongoza, ambavyo hawa wananchi, hawa viongozi wa kisiasa hawavijui, sijui kwa nini. Tuna Korani yetu tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaweza kututatulia masuala haya yote ya kidemokrasia yako pale kwa Korani, kweli. Alafu tuna Biblia yetu tofauti, ina mafunzo ambayo inataka iwekewe nguvu na viongozi wetu wote wa kidini, ambao wakati mwingine pia nao wamechanganyikiwa, wako mguu huu, wako mguu huu kisiasa. Alafu tuna kitabu kitakatifu cha katiba. Hii katiba isipofuatwa vile Daktari Samu amesema, the rule of law, na hapa inaonekana the rule of law inafuatwa na wachochole, watu wa kawaida, lakini pale juu hakuna anayefuata sheria. Wao ni wao na utajiri wao. Alafu la mwisho kabisa, Sam, katika nchi hii yetu wale waliopata nafasi ya mamlaka na wakapata nafasi ya utajiri kwa njia za mkatokato, wanaona Kenya hii ni kama kitambara cha makamasi, ni kama nchi yao wao wenyewe, pasipo kujua sasa sisi sote tuwa nchi hii. Na Sam, nakwambia nchi hii, God forbid, ikianguka sote tutakuwa kwa shida. Kwa hivyo tudumishe amani, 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 na si jina la Sam Amani.
Mhm. Bila shaka si jina la Sam Amani, ni amani, ni amani ambayo tunafaa kudumisha kama taifa. Labda kwa kupata tu tathmini ya jinsi mambo yalivyo kwenye sehemu.